Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kabla sijakupeleka katika uwanja wa kivita, nikwambie mwamba Kim Jong Un wa Korea Kaskazini amekamilisha ziara ya kihistoria nchini Urusi. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ameondoka Urusi usiku wa kuamkia leo Jumatatu baada ya kukamilisha ziara yake ya nadra ya siku 6 ambayo inaonyesha imeimarisha mahusiano yake na Rais Vladimir Putin. Katika siku ya mwisho Jumapili, Kim alikitembelea chuo kikuu cha mkoa wa Primorie kabla ya kuweza kusafiri tena kwa treni yake ya kisasa kuanza safari ya kurejea Korea Kaskazini. Ziara hiyo ya Kim huko upande wa mashariki mwa Urusi ilianza Jumanne iliyopita kwa mkutano wa kihistoria na mwenyeji wake Rais Putin na kisha kuitembelea kamandi ya jeshi la Urusi ya bahari ya Pacific. Kabla ya Kim kuondoka, waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov alisema Moscow itaendelea kuimarisha uhusiano wake na Korea Kaskazini chini ya misingi ya haki na usawa. Mataifa ya Magharibi yamesema ziara ya kiongozi huyo ilikuwa na dhima ya kujadili uwezekano wa Korea Kaskazini kuipatia Moscow silaha. Na mwamba huyo Kim Jong Un amemshukuru Rais wa Urusi Vladimir Putin kwa nafasi aliyompa kuweza kuzuru maeneo mbalimbali na kujifunza juu ya masuala ya teknolojia. Kim Jong Un alitoa shukrani zake za dhati kwa Rais wa Urusi Putin, mamlaka na watu wa Urusi kwa umakini maalum na ukarimu katika kipindi chote alichokuwa katika shirikisho la Urusi. Aliitakia Urusi ustawi kwa watu wake, inasema ripoti hiyo ya ziara ya kiongozi wa Korea Kaskazini ambayo ilifungua enzi mpya maendeleo makubwa na uimarishaji wa uhusiano wa Korea na Urusi. Sherehe za kumwaga kiongozi huyo wa Korea Kaskazini zilihudhuriwa na waziri wa maliasili na mazingira Alexandra Kozlov, gavana mkoa wa Primorsky Oleg Kozhemyako, meya wa Artyom Vyacheslav Kon na balozi wa Urusi nchini Pyongyang Alexandra Matsegora. Kufuatia ziara Vostochny Cosmodrome ambapo alikuwa na mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin, Kim Jong Un aliwasili katika mkoa wa Primorsky mnamo Septemba 16, akatembelea uwanja wa ndege wa Knevich ambako alikutana na waziri wa ulinzi wa Kirusi Sergei Shoigu. Mnamo Septemba 17, Kim Jong Un alitembelea chuo kikuu cha shirikisho la mashariki ya mbali na viwanda vya kundi la Arnika ambalo linajishughulisha na malisho ya vifaa vya chakula na viungo. Kwingineko, waziri wa mambo ya kigeni wa China Wang Yi anakwenda Urusi leo kwa ziara siku 4 ambayo ajenda kuu itakuwa ni mazungumzo kuhusu usalama, ikiwa ni mwendelezo wa mashauriano ya ngazi ya juu baina ya pande hizo mbili. Beijing imesema mwanadiplomasia huyo mkuu ataitembelea Moscow kushiriki duru ya 18 ya mashauriano ya kimkakati kuhusu ulinzi kati ya Urusi na China kwa mwaliko wa katibu mkuu wa Baraza la Ulinzi wa Taifa nchini Urusi Nikolai Patrushev. Mwezi uliopita waziri wa ulinzi wa China Li Shangfu alizitembelea Urusi na Belarus na kutoa wito wa ushirikiano zaidi wa kijeshi. Katika miezi ya karibu, China na Urusi ambazo ni washirika wa kimkakati zimefanya luteka za pamoja za anga na baharini. Mahusiano yao yameimarika zaidi tangu Urusi ilipoivamia Ukraine Februari mwaka jana, kitendo ambacho hadi sasa China haijakilaani. Sasa nikupeleke kwenye uwanja wa kivita ambapo huko Ukraine imedai kwamba vikosi vyake vimeukomboa mji mdogo wa Klishchivka ulioko eneo la mstari wa mbele katika uwanja wa mapambano huko kwenye mji wa Bakhmut. Kamanda wa vikosi vya ardhini vya jeshi la Urusi Alexandri Syrskyi ndio ametangaza habari hizo kupitia mitandao ya kijamii. Muda mfupi baadaye, Rais Volodymyr Zelensky aliwasifu wanajeshi wanaopigana kuwania mji wa Bakhmut na kuwapongeza mahususi wale waliofanikiwa kulichukua eneo la Klishchivka. Ushindi kwenye uwanja wa vita ni muhimu hivi sasa kwa Ukraine katika wakati kiongozi wake anajitayarisha kwa ziara ya pili nchini Marekani tangu Urusi ilipoivamia nchi hiyo. Zelensky ataitembelea Washington baadaye wiki hii kwa lengo la kuomba msaada zaidi wa kijeshi kwa taifa lake kuendelea kupambana na Urusi. Washirika wake wanaonyesha kuvunjwa moyo na mwendo wa polepole wa operesheni ya Ukraine iliyozinduliwa mwezi Juni kwa dhumuni la kurejesha maeneo yote yaliyokamatwa na Moscow, lakini mpaka sasa wamekamata eneo hilo ambalo hivi ninavyozungumza kwenye uwanja wa kivita mashambulizi, ambapo hivi sasa ninavyozungumza inaelezwa kwamba tayari mashambulizi yameamka ya kutosha katika eneo hilo la Klishchivka ambapo Urusi anataka kulirejesha tena. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukisalia hapo hapo katika uwanja wa kivita, nikwambie mgogoro wa Urusi na Ukraine, ambapo Urusi anasema ni vita, ni operation maalum, ungeweza kuepukwa ikiwa NATO itakubali mapendekezo ya usalama ya Urusi Disemba 2021, mbunge wa Urusi anasema Jumapili. Anasema katika mahojiano na kundi la vyombo vya habari Yeye katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg alisema kihalisi kwamba mara Zelensky na junta yake watakapoacha kupigana, Ukraine itakoma kuwapo, lakini ikiwa Urusi itasalimisha silaha kutakuwa na amani. Hata hivyo, Bwana Stoltenberg kwa kawaida anapendelea kunyamaza kuhusu moja zaidi ikiwa katika hali ya kujitawala, ikiwa muungano haungetupilia mbali mapendekezo ya Moscow katika nyanja ya usalama usiogawanyika mnamo Disemba 2021 na ingeacha kutumia Ukraine na ngome inayopinga Urusi, mzozo ungeweza kuepukwa. Leonid Slutsky, mwenyekiti wa kamati ya kimataifa jimbo la Urusi Duma, ameandika kwenye chaneli yake Telegraph. Anasema kumwaga uwajibikaji na kuweka lebo kwa muda mrefu imekuwa vipengele vya sera ya viwango viwili vinavyolengwa kuanzisha upekee wa magharibi, lakini wacha nieleze hali halisi ya mambo. Kukomesha mzozo wa Ukraine itatosha kwa nchi za magharibi kwa pamoja kusitisha ugavi wa silaha hatari, ikiwa ni pamoja na mabomu ya nguzo na silaha zilizo na urani iliyopungua. Kwa upande wake, utawala wa Nazi wa Ukraine hautaishi siku moja na Ukraine itaishi maisha ya amani, ikitambua kwamba mikoa mipya ya Kirusi na Crimea haitakuwa sehemu yake tena. Hata hivyo, kulingana na Slutsky, Stoltenberg hataki amani nchini Ukraine. Ni lazima atekeleze amri za Washington na Brussels kama sehemu ya sera kuiwekea Urusi na kuhalalisha uwekezaji wa nchi za magharibi katika mradi wa kupambana na Urusi nchini Ukraine. Anasema sawa, kuhusu imani, kuhusu wanachama usioepukika wa Ukraine katika NATO, tafadhali rudisha kanda nyuma hadi Disemba 2021. Kuiburuta Kiev katika muungano huo na maneno ya nyuklia ya Ukraine yakawa sababu mojawapo ya operation maalum ya kijeshi na kusukuma ulimwengu wote wa magharibi ukingo wa mgogoro wa muda mrefu. Wapiga kura sasa wanapaswa kulipa kwa tamaa na tamaa zisizo za busara za siasa. Swali ni kwa muda gani wataweza kuvumilia hili, aliongeza. Kwingineko, utawala wa Marekani lazima uchukue hatua za kusuluhisha mzozo wa Ukraine badala ya kuufadhili. Mwakilishi wa bunge la Marekani Marjorie Taylor Greene amesema kwenye ukurasa wake wa X. Anasema nafasi pekee ya Amerika nchini Ukraine inapaswa kuwa kusukuma amani, sio kufadhili vita ambavyo vinaua watu kila siku na kuharibu uchumi wa Ulaya. Alibainisha kuwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anawasili Washington wiki hii na ikulu ya Marekani inapaswa kupiga kura mswada wa ulinzi ambao unajumuisha dola milioni 300 nyingine kwa Ukraine. Anasema tayari amepata zaidi ya dola bilioni 113 za Wamarekani waliolipwa kwa bidii na walipa kodi. Mbunge huyo alisema, sijawahi kupiga kura kutuma senti moja kwa Ukraine na siipigii kura wiki hii, hata Zelensky akija akiwa amevalia fulana yake ya kijani akifanya kama yuko vitani huku akimwambia Joe Biden cha kufanya. Siku ya Ijumaa, The Hill iliripoti kwamba Warepublican wa Marekani wanazidi kueleza mashaka yao kuhusu kuidhinishwa kwa ombi la utawala la ufadhili wa ziada wa msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Mnamo Agosti 10, utawala wa Marekani uliomba dola bilioni 13 kwa ajili ya msaada wa dharura wa kijeshi kwa Kiev na dola bilioni 8.5 kwa ajili ya msaada wa kiuchumi na usalama kwa Ukraine na baadhi ya majimbo mengine kutoka kwa bunge la Congress kama gharama za ziada kutoka kwenye bajeti ya shirikisho. Taylor Greene alidokeza kuwa mamlaka ya Marekani hutoa fedha nyingi kwa ajili ya msaada wa kijeshi kwa Ukraine, huku akisahau kwamba msaada unahitajika kwa jimbo la Hawaii la Marekani ambalo lilikumbwa na majanga ya moto. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Yako mengi ambayo yanaendelea kujiri kwenye vita hivyo vya Urusi na Ukraine. Sisi tunachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua yale ambayo yanaendelea kujiri huko. Kwingineko, vyumba vyote viwili vya bunge la Marekani viko tayari kuendelea kutoa msaada kwa Ukraine, anasema mkurugenzi wa kimkakati wa mawasiliano wa Baraza la Usalama la Marekani John Kirby. Akizungumza kwenye mahojiano na gazeti la The Daily Telegraph, Kirby amesema uhakika wake kwamba uungwaji mkono wa Ukraine katika bunge la Congress unaendelea kuwa na nguvu sana. Kulingana na afisa huyo wa Marekani, ni kundi dogo tu la Warepublican wenye sauti kubwa wenye mrengo wa kulia wanaoendelea kupinga uungwaji mkono wa ziada kwa Ukraine. Anasema tumeona idadi inayoongezeka ya wabunge wa chama cha Republican wakikosoa matumizi ya siku zijazo na uungaji mkono kwa Ukraine, lakini nitakwambia mambo kadhaa. Kwanza kabisa, uungwaji mkono kutoka kwa Capitol Hill unabaki kuwa mkubwa sana, sio tu kuunda muungano wa pande mbili, mtazamo lakini wa pande mbili. Hapo awali gazeti la The Hill liliripoti kwamba Warepublican wa Marekani wanazidi kueleza mashaka yao kuhusu kuidhinishwa kwa ombi la utawala la ufadhili wa ziada wa msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, John Kirby pia anasema taifa lake la Marekani Bado halijaamua kutuma makombora ya kiufundi ya ATACMS yenye uwezo wa kulenga shabaha hadi kilomita 300 kwenda Ukraine. Mratibu wa kimkakati wa mawasiliano wa Baraza la Usalama la Marekani John Kirby amesema kwenye mahojiano na gazeti la Daily Telegraph. Anasema kumekuwa na mazungumzo marefu hapa Marekani kuhusu makombora haya ya masafa marefu. Bado hakuna uamuzi uliotolewa. Rais Joe Biden hajasema atafanya, lakini anaendelea kutaka wakala wa kimataifa, idara ya ulinzi, idara ya jimbo hapa katika Baraza la Usalama la Kitaifa kufikiria juu ya ATACMS. Mnamo Septemba 15 gazeti la Wall Street Journal liliripoti likinukuu maafisa ambao hawakutajwa kuwa utawala wa Biden unazingatia kusafirisha makombora ya ATACMS hadi Kiev msimu huu, lakini uamuzi wa mwisho lazima ufanywe na rais. Axios iliripoti pia ikinukuu vyanzo vyake kwamba Washington haina mpango wa kutangaza usafirishaji wa makombora ya ATACMS kwenda Kiev wakati wa ziara ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky nchini Marekani. Mkutano kati ya Biden na Zelensky huko Washington umepangwa kufanyika Septemba 21. Wacha nikupeleke kwa waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov. Anasema Marekani inadhibiti vitendo vya kijeshi nchini Ukraine. Amesema hayo wakati wa ufafanuzi wa kipindi kiitwacho Moscow Kremlin, Putin ambacho kinatoka kwenye kanarushwa kwenye televisheni ya Russia 1, na kuongeza kuwa Washington inaendesha vita dhidi ya Marekani Urusi kwa kusambaza silaha. Anasema haijalishi itasema nini, US inadhibiti vita hivi, inatoa silaha, habari za kijasusi, data kutoka kwenye satellite, inafuatilia vita dhidi yetu, waziri alisema kando ya uchumi wa Mashariki Forum alipokuwa akitoa maoni yake juu ya taarifa za Marekani juu ya utayari wa kusambaza makombora masafa marefu yenye uranium iliyopungua kwa Ukraine. Sehemu ya maoni ilitumwa na mwandishi wa habari Pavel Zarubin kwenye chaneli yake Telegraph. Usambazaji una uwezekano wa makombora ya masafa marefu kwenda Kiev na nchi za Magharibi hautabadilisha kiini cha kile kinachoendelea nchini Ukraine. Lavrov alisema, siwezi kutoa maoni juu ya kauli zao, lakini ukweli kwamba hautabadilisha kiini cha kile kinachoendelea Ukraine ni dhahiri. Wakati kinachoendelea ni kwamba Ukraine imeandaliwa kwa muda mrefu kwa kuingiliwa, kushindwa kimkakati kwa Urusi kwa kutumia mikono na miili yake, waziri alisema. Hapo awali Pentagon ilitangaza msaada wa ziada wa usalama wenye thamani ya dola milioni 175 kwa Kiev. Kifurushi cha hivi karibuni kwa mara ya kwanza kinajumuisha mabomu ya urani yaliyopungua kwenye mizinga ya Abrams ambayo ilijitolea hapo awali. Kwingineko ni kwamba Poland imeanza kutekeleza zuio la Umoja wa Ulaya la magari ya abiria yaliyosajiliwa kwa namba za Urusi kuingia nchini humo, hii ikiwa ni miongoni mwa msururu wa vikwazo vya karibuni dhidi ya Urusi ilipoivamia Ukraine. Waziri wa mambo ya ndani wa Poland Mariusz Kaminski amesema kwamba wakati akitangaza hatua hiyo kwamba gari lililosajiliwa Urusi halina haki ya kuingia Poland na utekelezaji wake ulianza usiku wa kuamkia Jumapili. Alisema hii ni aina nyingine ya kizuizi dhidi ya Urusi na raia wake wanaohusika na vita nchini Ukraine, na kutokana na ukweli kwamba taifa la Urusi linaibua kitisho wa kiusalama ulimwenguni. Hatua hiyo inaanza kutekelezwa siku chache baada ya mataifa ya Baltic, Lithuania, Latvia na Estonia kuzuia magari yaliyosajiliwa Urusi wakiungana na hatua hiyo ya Umoja wa Ulaya. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante. Vile vile nikwambie, katibu wa Baraza la Usalama wa Taifa la Russia ametangaza kuwa upanuzi usio na kikomo wa muungano wa kijeshi wa nchi za Magharibi NATO umetoa mwanya kwa Marekani kuzifanya nchi nyingi kuwa vibaraka wake. Nikolai Patrushev ameeleza kuwa Magharibi mara nyingi hukimbilia kutumia nguvu za kijeshi, vitisho na mabavu, vikosi maalum na mapinduzi ya rangi ili kudhibiti ulimwengu. Afisa huyo wa Russia pia amekosoa kambi ya kijeshi inayoongozwa na Marekani kwa kile alichokiita unafiki na kusema kuwa wakati NATO inadai kuwa inaunga mkono amani, inaendesha vita dhidi ya nchi zinazopinga sera za Washington duniani huku ikitishia kuanzisha vita na kuchukua hatua za kijeshi. Katibu wa Baraza la Usalama wa Taifa la Russia ameongeza kuwa nchi wanachama wa NATO katika miongo 7 iliyopita zimeshiriki na kupigana vita zaidi ya mara 200 katika maeneo mbalimbali duniani. Amesema nchi za Magharibi zinaiona Russia kuwa ni tishio la kudumu kwa sababu nchi hizo zinakumbuka kuwa Umoja wa Kisovieti ulikuwa na jukumu muhimu katika kuharibu mfumo wa kikoloni. Vile vile nikwambie, rais anasema maamuzi ya UN yanapaswa kuwa huru bila ya kuathiriwa na madola makubwa.
Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesema kuwa maamuzi yanayochukuliwa na Umoja wa Mataifa yanapaswa kuwa huru bila kuathiriwa na ushawishi wa madola makuu. Rais Ibrahim Raisi ameeleza hayo kabla ya kuelekea New York kwa ajili ya kushiriki kwenye mkutano wa 78 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ameondoka asubuhi mjini Teheran siku ya Jumatatu kuelekea New York huko Marekani, akiambatana na ujumbe wa kisiasa kwa ajili ya kushiriki katika mkutano wa 78 wa UNGA. Tovuti ya habari ya ofisi ya rais wa Iran imeripoti kuwa Rais Said Ibrahim Raisi ameeleza kuwa Iran, ambayo ni miongoni mwa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa, siku zote imekuwa na ina matarajio ya kuona umoja huo unatekeleza majukumu yake makuu ya kudumisha amani, usalama na uadilifu duniani. Amesema maamuzi yanayochukuliwa na Umoja wa Mataifa yanapaswa kujiepusha na ubaguzi wa aina yoyote na uonevu na bila ya kuathiriwa kwa madola makubwa ili haki na uadilifu iweze kupatikana duniani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukran kwa Paris Today. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.